Kaunti ya Nairobi ambapo gavana wa kaunti hiyo ya Nairobi Johnson Sakaja ameweka wazi kuwa ni sharti kila anayekodisha nyumba katika mtaa wa Old Estate eneo la Ngara alipe kodi. Haya yanajiri baada ya baadhi ya wakazi wa maeneo hayo kufurushwa kwa njia inayokiuka haki za kibinadamu. Sakaja akisema kuwa serikali yake imewekeza juhudi za kuhakikisha kuwa matukio kama hayo hayatatokea tena.
Akizungumza alipofika mbele ya kamati ya Seneti kuhusu haki na masuala ya kisheria kujibu maswali kuhusu kufurushwa kwa wakazi wa mtaa wa Old Estate eneo la Ngara, kaunti ya Nairobi, Gavana Johnson Sakaja aliweka wazi kuwa kufurushwa kwa wakazi hao kulikuwa kinyume na haki za kibinadamu, huku maseneta hao wakishikilia kuwa zoezi hilo lilifanyika licha ya amri ya koti kuwepo.
On the matter of the people who were involved, yeah, first of all, I don't know how you can name somebody as a goon or not. I don't know. Is it how they look? Debt collection is never a walk in the park. For those whose rights were violated, I apologize, because it is the last resort. We do not want to use force against our people. Those are not only my voters, they are my neighbors. I grew up in Ngara. That what happened despite that order. This case, from what I know, and I want you to investigate further, the eviction was done before the court order. When the court order came, eviction stopped. That is the information I have. If it is
Aidha, Sakaja aliweka wazi kuwa wanaokodisha nyumba zile ni sharti walipe kodi ya nyumba, kwani kodi hii inatumika kuimarisha baadhi ya miundo misingi ya kaunti ya Nairobi, huku akiweka bayana kuwa kodi ya nyumba hizo ipo chini ikilinganishwa na nyumba zingine.
Three bedrooms on half an acre, 17,000 shillings rent, half an acre property. If it was a market value, it would be 250,000 rent. But you find somebody, 17,000 per month on a three bedroom, has put an extension where he has tenants paying him 50,000 and has not paid us for 10 years. Should we smile with them? What do we do? I'll wait for the guidance of the committee. But the procedures were followed, and the response is here. This revenue is coming in to help you yourselves. If you look at the rents we charge people, 5,000 for three bedroom. The estates where it's 10,000 for a maisonette. A maisonette in 2026, 10,000 bob in Buruburu. That's why I put it under social services. It's really a social service. It is not for profit. But people must pay their rent. And if you're not able to pay your rent, you come up with a payment plan. If you're not able to do that, you must leave that house.
Na huku kesi hii ikiwa mahakamani na mbele ya kamati hii ya Seneti, maseneta hawa wamemtaka Sakaja kuwekeza juhudi za kusuluhisha mgogoro ulioko baina ya wapangishaji wa nyumba hizi na serikali ya kaunti ya Nairobi. Sakaja alikuwa na haya ya kusema.
The space for reconciliation is open. And they need to come to City Hall or go to the estate managers. Every estate has estate managers. But also what I will not tolerate is anyone harming public officers physically, who come to check on their houses, who come to give notices. That is impunity. I have to also protect my officers.
Mary Kyalo, Undugu TV.